We must end femicide across the country. Juu imekuwa mingi sana, wanawake wanauliwa, watoto wetu wanauliwa na hakuna chochote kinachofanyika. Pia we want to call upon the county government of Kericho to pass the relevant legislation, the gender bill and the GBV bill, which will assist in reducing the cases. We want also to call upon the judiciary to create a court that will focus mainly on gender-based cases across the country. In essence, we are trying to say, tafadhalini tuache kuua wanawake wetu, wanawake wetu waheshimiwe kwa vile wanawake ndo jamii na jamii ndo wanawake.
Naambia wamama wenzangu, wasichana wenzangu, wanawake wote wenye wako hapa hivi, usikubali kunyanyaswa, usikubali kupigwa. In case ukipigwa, make sure unaripoti polisi ili upate justice. Na kama ni ngumu, my friend, usikae hapo mpaka tuanze kulia umeuawa. Jitokeze, enda pumzika, rudi baadaye kama akili imetulia. Na pia nyinyi wanaume, nawaambia hivi, mnafaa mtuunge mkono, tukikosea mtuambie tumekosea wapi. Na pia najua kuna wanaume wengine pia huwa wanafanya nini, wanachapwa na wananyamaza, baadaye wanaamua kufanya nini, kupiga wanawake. Kindly, we stop femicide. Na pia ningeomba kaunti yetu ya Kericho kama tunaweza tengewa safe space. Watu wengi tunauawa kwa sababu najua leo nikipigwa nitaenda wapi? Sitaki kurudi nyumbani because of culture and beliefs. Wanaamini mwanamke akishaolewa ametoka ameenda kwa boma yake. So navumilia tu pale mpaka dakika ya mwisho, inakuwa sasa ni matanga. Ningeomba county government ituwekee safe spaces, safe houses, penye najua ni kama nimechoka, naweza enda pale nipumzike na nifanyiwe counseling ili nipate mawaidha.
Siku ya leo tukimalizia 16 days of activism as we celebrate Human Rights Defenders Day. Mkituona hapa sisi sote we are working in the community, and our main aim today is to send the message ya kwamba tunataka ku end gender-based violence not only in Kenya but Kericho County. Mpaka saa hizi statistics ambayo tumepata, reported cases ni over 1000 ya gender-based violence, na wacha niwaambie that is just for sure. Huko hizo numbers you will have to multiply by 3 because many of GBV cases go unreported. So siku ya
Mnajua mahali ya kuripoti wakati mtu amedhulumiwa?